Na hali tunasema na hali ambayo ni ya wakati uliopo kwa sasa hivi. Kwa hiyo najifunza na ninaendelea kujifunza na sio hata kujifunza, kwa sababu mziki kadi siku zinavyoenda mziki unabadilika, mziki unakuwa ya.
Sawa sawa. Ndio. Okay. Sawa sawa. Kwa hiyo unaendelea kujifunza.
Naendelea kujifunza.
Wow, hilo ni jambo la msingi sana. Na chombo ambacho unakijua ni hiyo piano tu ama na vinginevyo?
Nacheza piano lakini pia nacheza saxophone.
Saxophone pia.
No.
Ah, kigumu hicho. Si mchezo. Okay, sawa. Umewahi kuanza kuwa train ama kuwafundisha watu wasiojua mziki na wanapenda kuujua mziki?
Na mimi nimejifunza mziki kabisa, nimeingia shuleni na najua namna ya kufundisha watu, lakini nafikiri kutokana na muda wangu na kazi ya Mungu natamani kuwafundisha, lakini kutokana na kazi ya Mungu inanibana na nakosa ule muda wa kutenga kwa ajili ya kuwafundisha, lakini ni kitu ambacho ninawishi sana, yeah.
Okay. Okay. Sawa. Kuna wale ambao pia wanatamani kujiendeleza kimuziki, pengine wakikutazama wewe wanapata kitu. Umewahi kuwaza kufungua darasa kabisa?
Kufungua ni lazima nitafanya hivyo, kwa sababu kwanza mimi nimesaidiwa kujifunza mziki, kufika hapa nimesaidiwa, na hiyo nitaifanya nitakuwa ni free kabisa, kwa sababu natamani pia watu sitachaji, natamani pia watu wengine wajifunze mziki kwa ajili ya kumtumikia Mungu.
Hautawachaji kabisa. Okay.
Yeah.
Ni magumu gani ambayo unayapitia kama mwanamuziki katika kuhakikisha kwamba kazi zako zinatoka na zinaonekana?
Challenge ipo kwenye promotion, lakini pia kwenye fund, masuala ya uwezeshwaji kwa sababu kila kitu kinahitaji gharama. Kazi ya Mungu pia inahitaji gharama, hasa gharama kubwa zaidi. Kwa hiyo changamoto iliyokuwepo ni kwenye masuala ya gharama za uchakataji wa kazi mpaka kuja kutoka kuifanyia promotion. Lakini pia challenge nyingine ni kupata ushirikiano tu kwa watu ambao wale naofanya nao kazi. Mfano ukifanya kazi labda ukienda studio, natamani nikienda studio nipate kazi kwa wakati, natamani pia nikifanya kitu na mtu yani kiwe kwenye muda ambao umekusudiwa, ili kwamba kwa sababu kila kitu kinaenda na frame time. Yeah.
Okay, sawa. Mimi ni kushukuru sana kwa time yako, lakini pia unaweza kuwakumbusha watu namna unaweza kupatikana waweze kukufuatilia.
Napatikana kwenye mitandao yote ya kijamii kwa jina la Kadason_ Instagram, lakini Facebook na mitandao mingine ni Kadason Kadason. YouTube ukiandika Kadason Shuhuda utaupata wimbo wangu vizuri kabisa.
Sawa, asante sana ndugu yangu. Karibu tena wakati mwingine.
Nashukuru sana, asante sana. Asante sana na Mungu akubariki.
Asante sana. Kadason huyo umeweza kumpata vizuri sana na umeweza kufahamu maisha yake kwa uzuri sana, na naamini kabisa kwamba tumeweza kumpokea vyema sana. Twenzetu kwenye YouTube channel yake tuweze kumfuatilia kwa ukubwa zaidi, lakini pia na kupitia digital platforms mbalimbali kwa jina hili la Kadason utakuwa unampata vyema sana sana sana, rafiki na mwanafamilia Fresh Gala popote pale ulipo. Naamini kabisa kwamba hapo ulipo kuna mambo mengi ambayo umeweza kuyapokea wakati unapojiandaa kwa ajili ya ibada nzuri kabisa partnership ambayo inafanyika mahali hapa. Ukitazama kwa ambayo unatazama kwa television utaweza kuona kuna pirika pirika zinaendelea hapa. Hiki ni kiashirio tu watu wana utayari na ibada ya partnership ambayo inafanyika mahali hapa kwa uzuri sana sana sana. Rafiki yangu na mtu wangu wa nguvu ambaye unafuatilia kwa makini kabisa Fresh Gala vyema kabisa. Asante wewe ambaye unasikiliza kwa Radio Classic FM 103.3, lakini pia na kwa wewe ambaye unatazama kwa TV, na kuambia bado hujachelewa, karibia hapa madhabahuni na uweze kwenda kupokea baraka zako nyingi sana ambazo zinaachiliwa mahali hapa kwa utukufu wake Mungu Baba. Mungu ni mwaminifu sana, na kusi uendelee kuandika meseji yako kwa uzuri kabisa.